Habari, karibu. Hii ni African Spice Cooking Channel na mimi ni chef wako Chef Arnold. Kama kawaida tunaendelea kuweka vitu vizuri kama nilivyokuahidi, ndugu mpenzi mtazamaji, na leo nimekuja na pishi la chapati, na hizi chapati ni chapati za kumimina au chapati za maji, chapati zisizokandwa au pancake kwa Kiingereza. Na kama ulikuwa huja subscribe kwenye channel, usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zote ambazo nitakuwa nakupostia kila wiki. Subscribe, like na usisahau kubonyeza ile kengele. Twende jikoni tukapike sasa. Utahitaji mayai mawili ambayo yatakuwa ni makubwa, hakikisha una mayai mawili makubwa, na utahitaji chumvi kiasi robo kijiko cha chai, maziwa freshi utahitaji kikombe kimoja, na utahitaji sukari kijiko kimoja na nusu vile vya chakula vya kulia. Na pia basi utachanganya hayo mayai yako vizuri kama hivyo, na utahitaji unga kiasi kikombe kimoja na nusu. Kwa vipimo hivi ni vipimo vya ambavyo vimepimwa kabisa kitaalamu, kiasi kwamba ukiongeza zaidi au ukipunguza zaidi hutapata matokeo mazuri. Kwa hivyo unaweka kipimo kile kile ninachokuelekeza, basi utapata matokeo mazuri sana. Na pia basi utakuwa unaweka unga wako kidogo kidogo, kisha unakoroga kidogo kidogo, kisha unakoroga, alafu utaongeza maji nusu kikombe. Nitakuandikia kwa milliliters kwenye description kama utapenda, utaandika tu comment yako, basi mimi nitakuandikia kwa milliliters. Kama kwa kikombe utakuwa unashindwa, kwa sababu vikombe ninavyotumia hapa ni vile vikombe vya vipimo kabisa. Kwa hivyo utatumia kikombe kimoja na nusu, utakoroga kidogo kidogo mpaka unga wako uwe umejichanganya vizuri na hauna madonge madonge ndani. Utakuwa kiasi kama hivi. Yes, yani kama maji maji fulani, lakini sio maji sana. Na usiwe mwepesi sana wala usiwe mzito sana, kwa sababu ukiwa mzito basi mimi kwanza nitaufunika kiasi dakika 25. Na baada ya dakika 25 basi tutaendelea. Na nilikuwa nasema usiwe mwepesi sana na wala usiwe mzito sana. Na baada ya dakika 25 utaona kuna namna fulani utaona umekuwa kauzito fulani, unaongezeka kauzito. Ukiwa mwepesi sana utakusumbua, na ukiwa mzito sana manake utakuwa kwenye frampeni yako hausambai vizuri. Kwa hiyo pia utakuwa unakusumbua. Kwa hivyo mi natumia paper towel au natumia napkin paper kwa wengi wanavyoziita. Kupakaza mafuta, inapakaza vizuri ili mafuta yasiwe mengi, na unaweka unga wako kama hivyo. Mafuta yakiwa mengi utakusumbua wakati wa kusambaza unga, manake chapati itakuwa inateleza. Kwa hivyo nitausambaza unga wangu vizuri kama hivyo, na nainua frampeni. Unaweza ukasambaza kwa kijiko, lakini mimi leo natumia frampeni ambayo imechimbika kidogo, kwa hiyo inabidi niinue. Nikisambaza kwa kijiko hausambai vizuri. Na unaweka kwenye moto kiasi, usiwe moto mkubwa sana wala usiwe moto kidogo sana. Na utajua ni wakati wa kuweka mafuta kwa juu kama hivi, baada ya kuwa imeshaachia kwa pembeni. Moto ukiwa wastani vizuri, itabadilika rangi vizuri kutokea ile rangi nyeupe mpaka inabadilika inakuwa kama pale. Sijajua kwa Kiswahili pale inaitwaje, lakini inakuwa rangi fulani. Wewe utaona tu kwamba tayari imeanza kuwa kama inataka kuiva hivi. Ndio unapakaza kwa juu mafuta yako vizuri, alafu unaigeuza. Frampeni yangu imechimbika kidogo, kwa hiyo hapa ninatumia na mkono kusaidizia ili chapati isikatike. Aha, na ukishageuza hivyo inachukua ni mapishi ambayo yanachukua muda mfupi sana, na kwenye umakini zaidi ni wakati wa kuchanganya vitu ili uweze kupata matokeo kama haya ambayo nitakuonyesha hapa ambayo nitayapata. Chapati itaumuka vizuri na itakuwa nzuri sana, laini sana. Unaweza kula hadi 20 na kutania. Unaweza kula, mimi nakula kwa hata 10 kwa sababu mimi ni mwanaume na pia nafanya kazi. Kwa hiyo unaona chapati inaumuka kama hivyo. Kama umeweka vipimo sahihi, chapati itaumuka vizuri kama hivyo. Na pia ukitaka iumuke zaidi unaweza kuongeza mayai moja kwenye hicho kipimo, lakini kama utaongeza mayai itabidi upunguze maji au upunguze maziwa. Kwa hivyo ndio maana nikwambia vipimo ni vile vile. Kwa hiyo utarudia kufanya vile vile kama nilivyokuwa nimefanya mwanzo mpaka chapati zako utakuwa umemaliza. Hapa nilijaribu kutumia kijiko wakati huu, nikajaribu kusambazia kwa kutumia kijiko, lakini hakikufanya matokeo mazuri sana. Lakini Cha msingi umeelewa kwamba chapati zinapikwaje, chapati za maji, chapati za kumimina. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ukiingia YouTube andika African Spice Delish. Alafu nilichogundua kuna channel nyingine inaitwa Afridelish. Hiyo sio channel yangu jamani, wapenzi watazamaji. Hiyo ni channel nyingine, lakini channel yangu inaitwa African Spice Delish. Utapata pale, una subscribe, unakuwa mwanafamilia. Karibu sana, karibu sana, karibu.